Yaani mimi naomba serikali tusaidie. Kama mimi hapa na watoto watano, na watoto wangu watano napambana nao.
Kule anatakiwa kuone.
Yaani watoto wangu watano mimi napambana nao mwenyewe. Unavyoniona hapa nalea watoto wangu, napambana mimi kama mimi nalea watoto wangu. Yaani mwanaume ukimwambia habari ya matunzo ya watoto hakuna huduma yoyote, hakuna hela, hakuna cha nini wala nini, na yuko Dar es Salaam huko. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie ili wanaume waweze kutunza watoto au watoto.
Kwa hiyo wewe tuseme wewe ni superwoman.
Mimi ni superwoman, ninalea watoto wangu mwenyewe.
Watano.
Somesha mwenyewe watoto watano.
Na wanasoma wote.
Na wanasoma, hakuna baadhi wengine bado wadogo wadogo.
Hongera sana.
Amina.
Hongera sana.
Nashukuru, lakini serikali tusaidie pia msaada ili waweze kutusaidia kutuwezesha, maana na sisi nao tunafika wakati tunachoka.
Jamani, changamoto inaonekana bado wanaume ndio tuna shida. Upande wetu wanaume ndio tuna shida. Tumesikia kero za kina mama hapa na wametuelekeza kwamba wanaume sisi shida ipo kwetu. Tunawatelekezea sana watoto. Mama anakwambia ana watoto watano na wote anawalea ye mwenyewe na anawasomesha na wengine bado wadogo. Na wametuambia kwamba wanaenda kwenye majukwaa ya wanawake, lakini wanaenda kwenye taasisi mbalimbali na hawasaidiwi. Sasa nini kifanyike? Nini kifanyike na hatua gani zichukuliwe? Endelea kutufuatilia kwenye social media zetu IOP, TikTok, Facebook at IOP Tanzania na YouTube channel yetu IOP Tanzania, lakini pia Ilula YWCA. Tuko hapa kukuhabarisha. Naitwa Mohamed Changa Young Mapishi, nyuma ya kamera niko Suge Maarifa.